Mkono kwa Bwana Yesu. Mwambie Yesu anaweza. Yesu anaweza. Waheshimiwa walioko mahali hapa mbele yangu, mbele ya mtu wa Mungu, Mheshimiwa Nabii wa Mungu, Nabii Bulldozer wa Bwana, pamoja na mke wake mchungaji wa kanisa hili, kiongozi, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii, tumpigie Bwana Yesu makofi. Vile vile nitambue meza kuu yote, wakiwepo watu wa Mungu, manabii, ni watumishi, wachungaji, wainjilisti. Haleluya! Siri ya mbinguni imo ndani ya mitume na manabii. Na wewe uliyefika mahali hapa, kama ulikuwa na mawazo ambayo ni kufikiri fikiri, hapa kuna unabii na umekamilika. Hapo mama yetu aliyetoka madhabahuni, jembe la kazi, mpigie makofi na vigelegele. Shukrani sana kwa kanisa hili. Si mara ya kwanza kukanyaga mahali hapa, niliwahi kuja, kuna watu wananikumbuka, lakini leo nimekuja na upako mpya na nguvu mpya. Haleluya! Leo nimerudi tena kwa mara nyingine kumshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kwa uhai na pumzi na kwa mambo makubwa anayotufanyia kupitia mtumwa wake aliyetumwa mahali hapa Chanika, Nabii Bulldozer wa Bwana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akuwezeshe na akubariki sana na sana. Kazi yako ni njema, inampendeza Mungu na inapendeza watu wengine. Kazi yako ni njema. Haleluya. Leo utaenda kugeuzwa. Yaliyokuwa yanakutesa mateso yatakuwa baraka kwako. Kuna watu watageuzwa nabii wa Mungu atakapokanyaga tena katika madhabahu hapa. Kuna jambo ameambizana na Mungu. Kuna jambo Mungu amemtuma katika siku ya tano. Kuna Mungu amemwagiza juu ya maisha yako kwamba watu hawa uwafungue kupitia vifaa vya utakaso. Ukisikia habari za kupinga mafuta, ukisikia habari za kupinga maji, huyo mtu mchunguze mara mbili mbili na wewe.
Chapa makofi mengi kwa Yesu. Ongeza, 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 ongeza.
Usiogope, usiogope.
Amen.
Ni sababu ya neno.
Sijaona bado mtu mmoja akinyanyuka juu. Sijaona mtu akinyanyuka juu. Bado sijasikia kelele nyingi kwa Yesu.
Maji yanakutakasa, hajatamkiwa neno na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Leo kuna maji hayajatamkiwa neno, tumeoga lakini ona tunavyonawiri. Lakini mtumishi wa Mungu anapotamka neno juu ya maji, yale maji sio maji tena, ni moto ulao.
Yes. Ndio. Yes.
Wanakuwa wamesimama juu ya maisha yako, wamejipanga juu ya uzao wako, wamejipanga juu ya biashara yako, wamejipanga juu ya maisha yako, wanaharibika kwa maji hayo ya
Ndio. Ndio. Chapa makofi kwa Yesu.
Unaposikia nguvu ya maji, watu wanakutana na vifaa vya maji, au mafuta kama haya, au chumvi kama hii, au mbegu ya haradali iliyo madhabahuni hapa.
Ndio. Ndio. Oh yes. Yes.
Watu wanaanza kushangaa, wanatumia mbegu ya haradali, wanatumia denge, wanatumia chumvi.
Ndio.
Kama wajui kuomba na kujibiwa, waache.
Tumpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Maji sio sumu, maji ni haya tabishi, niyaombee na uchawi wako nikupige ya maji nione kama utasimama.
Yes. Ongeza makofi kwa Yesu.
Wewe uwepo wako mahali hapa, una Roho Mtakatifu amekuwa. Ndio maana uko mahali hapa, ndio maana unaamini, unaamini nguvu ya bulldozer, una imani ndani mwako, una imani na mtumishi wa Mungu kwamba Mungu anabadilisha maisha na wewe anaweza kukubadilisha.
Yes. Yes.
Kuponya.
Amen.
Siku zote hata Kristo alipokuwa na ubiri alikuwa na watu wanaitwa wakina Toma.
Tomaso.
Kulikuwa na watu wanaitwa wakina Toma.
Tomaso.
Kwa hiyo nimekuja ukuta kati ya mitume na manabii na wachungaji bado kuna Tomaso.
Wako. Ongeza makofi kwa Yesu. Kelele nyingi za ushindi.
Kuitwa askofu au mchungaji au mtume au nabii sio kwamba unatembea na kanuni na taratibu.
Ndio. Yes.
Inawezekana njia za Mungu hautembei nazo,
Ndio. Kweli.
unatembea na za mwanadamu.
Kweli.
Na huku Mungu ameshasema akili zangu
Ndio. Hazichunguziki.
hazichunguziki na njia zangu hazichunguziki. Kwa hiyo wewe unayechunguza maji, unachunguza chumvi, unachunguza miujiza, Mungu hachunguziki.
Ndio. Hapo. Nipende kuona kelele nyingi za ushindi. Kelele za ushindi.
Soma Mithali 21 kuanzia mstari wa 20. Mstari wa 21. Ipo hazina, kuna utajiri, kuna watoto, kuna baraka za watoto, kuna baraka za ndoa, kuna baraka za maisha ndani ya mafuta
Ndio. Amen.
yaliyotamkiwa na neno la kinabii.
Ndio.
Soma.
Kuna hazina ya thamani
Kuna hazina ya thamani
na mafuta katika maskani ya mwenye hekima.
kati na rudia, hebu tusikize. Anasema mafuta, anasema nini?
Kuna hazina ya thamani.
Sikiliza.
Kuna hazina ya thamani
Kuna hazina ya thamani, zipo baraka za thamani
na mafuta katika maskani ya mwenye hekima.
Wewe ukiwa na hekima, hayo mafuta yatakufaa kuliko chochote katika dunia. Hayo mafuta yanaenda kugeuza maisha ya watoto wako.
Amen.
Hayo mafuta yanaenda kugeuza maisha ya biashara yako.
Ndio.
Hayo mafuta yanaenda kugeuza baraka za nyumba.
Amen. Ningesikia makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Leo nitaona mtu mmoja akipanda madhabahuni, nabii atakapopanda aichukue hazina ya mafuta.
Ndio.
Usidanganyike.
Ndio.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
Wao wameshindwa maarifa. Sisi tuliofunguliwa katika unabii wa maono ya juu ya kiroho, acha tuwe na maarifa ya kwa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Shetani anajificha katika siri.
Ndio. Ndio.
Amefunuliwa na mitume na manabii walio na maono kama burudoza wa Bwana na mitume waliosimama mahali hapa.
Amen.
Njia za shetani amejificha ndani ya wanadamu, usione, asiweze kueleweka na kuonekana.
Amen.
Lakini anayoyafanya usiku, maana tunayafunua mchana kweupe katika ufunuo.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana mwanzoni ulikuwa na magonjwa, ulikuwa hujui, unaumwa tumbo, kifua, mgongo, miguu, nini nini, lakini baada ya mtumishi wa Mungu alipokaa na wewe katika kiti cha unabii akakwambia sio mgongo, sio kifua, sio miguu, ni nguvu ya giza, akakupaka mafuta, ndio maana unaishi.
Amen.
Hapa Chanika kuna watu wengine wangekuwa wameshatoka kwenye ndoa. Hapa Chanika kuna watu wengine wangekuwa wameshakufa.
Kweli. Ndio.
Hapa Chanika kuna watu nyota zao zilikuwa zimewekwa makaburini.
Ndio.
Hapa Chanika kuna watu walikuwa wanafanya kazi kwa nguvu nyingi, lakini wanafanyia matajiri.
Wengi.
Wamewekewa nguvu ya chuma ulete, lakini baada ya kuombea maji, chumvi na mafuta, ndio watu wanameremeta na
Ndio. Ongeza, ongeza makofi.
Haleluya.
Amen.
Hii ni neema.
Ndio.
Na ni neema ya nani?
Ya Mungu.
Unapoona mtu anashindana na neema ya Mungu, ana lake jambo.
Amen.
Ukisikia kwamba hapa kuna mtume, kuna nabii, ukashindana na kitu kinachoitwa nabii.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Siri za mbingu amewapa manabii.
Amen.
Na anasema mwasikilize manabii.
Amen.
Bulldozer TV, reconnect me to God.